Na mtazamaji wa 24seven Media, karibu sana. Ni siku nyingine tunakutana tena kuendelea kuletea stori mbalimbali, lakini pia na uchambuzi wa masuala ya kimichezo kutoka kwa wachambuzi mahiri kabisa wa soka. Na siku hii ya leo, kama kawaida yangu, nimetembea, nimefunga safari, niko hapa kwa mchambuzi wangu Hamis Kabwe. Lakini pia kubwa ambayo tutakuja kuzungumzia siku hii ya leo ni stori ambazo zimejiri siku hii ya leo, ikiwemo adhabu ya bodi ya ligi ambayo zimetoka katika mechi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni mechi ya dabi kati ya Simba pamoja na Yanga. Lakini pia tutakuja kuzungumza kuelekea katika ligi yetu ya NBC, ushindani wake uko vizuri ama unasuasua. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe, usiache kulike pamoja na kucomment. Kule Instagram pia tunapatikana kama 24seven Media. Mimi naitwa Mia, twende na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Kwema, vipi?
Asalamu alaykum.
Wewe msalama, mambo yaendaje?
Safi kabisa, unajionaje na hali?
Inapanda Ramadhani?
Inapanda, tunamshukuru Mungu.
Ko vizuri?
Mbona unaguna?
Semaga hivyo, ko vizuri kimya.
Kama kobe.
Twende Kobe.
Tuanze moja kwa moja kwa adhabu zilizotolewa siku hii ya leo. Bwana, pale tumeona adhabu. Kwanza tuanze na adhabu sasa za marefalis, ambao hilo ndo swala ambalo hata lime make headline pale.
Limemake headline
Kuna ambaye amefungwa miezi sita na mwingine miezi 3 ameshushwa daraja.
6 3, mwingine ameshuka daraja
Adhabu zimekuridhisha Kabwe?
kwa kiasi chake.
Na ni sahihi?
Mwamuzi alokataa goli la Simba Sports Club Kasim Mpanga miezi 6 ni sawa, mimi nampa excuse kwa sababu namfahamu vizuri. Ni miongoni mwa waamuzi bora sana tuliokuwa nao kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ni waamuzi wachache ambao huwa wanachezesha hata mashindano ya kimataifa. Yeye, Ahmed Arajiga, Mohamed Mkono, pamoja na Frank Komba, pamoja na Ramadhani Kayoko. Ni waamuzi ambao huwa wanasafiri hata kuchezesha mechi za kimataifa. Sijui alipatwa na nini kwenye mechi ya Young Africans. Sometimes ndio hivyo, huwezi kujua, lakini kiuhalisia ilinishangaza kiukweli kulikataa lile goli, lilikuwa ni goli halali kabisa yani. Na kibaya zaidi alikuwa yupo kwenye mstari sahihi kabisa wa kuliona lile tukio. Kwa hiyo kwa adhabu aliyopewa ya kufungiwa miezi 6, kama atakuwa ni mweledi basi anaweza akajifunza. Sijui mla vizuri.
Kila siku watu wanauliza wanajifunza, wanajifunza.
Kwa Kasimu Mpanga nafikiri lile ndio tukio lake kubwa zaidi kuwahi kulifanya kwenye mchezo wa mpira wa miguu na kufungiwa mechi ile ya Simba na Yanga. Sijui mla vizuri. Ila kama umefuatilia, mimi nawafuatilia sana waamuzi. Mmoja kati ya watu ambao wanawafuatilia waamuzi na wanawajua waamuzi wengi kwenye ligi kuu Tanzania bara ni mimi. Namfahamu vizuri Kasimu Mpanga. Yes, alifanya makosa lakini amekuwa hana makosa ya kujirudia rudia. Sijui mla vizuri eh? Hata Hamdan Saidi yule bwa mdogo, sijui ni kitete cha mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu unajua ni dabi ile, mechi kubwa, mechi inayokutanisha mashabiki wengi, wadau wa soka wanaizungumzia, wachambuzi. Kwa hiyo kuna muda pressure yake inakuwa ni kubwa na waelewa. Hata Hamdan Saidi ambaye alikataa, aliweka offside ya Prince Dube, na yeye pia ni moja kati ya vijana ambao wanakuja vizuri sana kwenye urefari. Adhabu ya miezi 3 kwake pia anastahili. Lakini Abdallah Mwenye Mkuu hakupaswa kushushwa daraja, kwa sababu wakati anaenda kufanya lile kosa kwenye mechi ya Yanga na Namungo alikuwa ametoka kufungiwa mizunguko 5. Sio mla vizuri? Alikuwa ametoka kufungiwa mizunguko mingapi? 5. Ina maana kuna kosa lingine alifanya nini? Alilifanya. Na sio mara ya kwanza, alishafungiwa mara kadhaa. Sio muamuzi wa kubaki kuendelea kuchezesha mechi yoyote ikiwemo ya Championship, sijui First League mpaka ligi kuu. Huyu ni mwamuzi ambaye anastahili kuondolewa kabisa kwenye mpira wa miguu kwenye ligi ya Tanzania ili iwe funzo kwa waamuzi wengine. Sio mla vizuri?
Kwamba mkatae kabisa.
Kabisa, yani umuondoe kabisa, yani ili iwe funzo kwa waamuzi wengine, kwa maana ya kwamba ukifanya makosa ya kujirudia rudia wewe utakuwa una nafasi tena ya kuchezesha ligi yoyote, iwe Championship, iwe sijui First League. Sasa wamemshusha daraja, wamempeleka Championship. Hivi unafahamu Championship ni Kosovo?
Kule panaitwa Kosovo. Kosovo kwa sababu kule maamuzi yake ndio tata zaidi kuwahi kutokea. Kule waamuzi wanafanya branda za ajabu, na hivi haionyeshi ligi. Waamuzi wanafanya mambo ya hovyo kweli kweli. Na moja kati ya waamuzi ambao walitolewaga wakaenda kuchezesha mechi za championship alikuwa ni Jafet Smart. Alifanya maamuzi ya hovyo sana kwenye mechi ya Geita Gold. Simula vizuri, mpaka leo akafungiwa. Kwa huyu kama alifanya makosa huku, kwa nini umrudishe championship? Ina maana championship ndio wanahitaji hao waamuzi wa kuboronga boronga.
Wanahitaji makosa.
Simula vizuri. Kwangu mimi hilo sikuliafiki.
Ujari yako.
Sijui bodi ya ligi wamezingatia nini, wameona nini, wamshusha daraja, lakini kwangu mimi hapana. Abdalla Mwinyimkuu amekuwa na makosa mengi ya kujirudia rudia. Hakustahili kubaki kuchezesha michezo yoyote ya ligi yoyote, ili kutoa funzo kwa waamuzi wengine ambao kama wataendelea kufanya makosa kama haya inabidi waondolewe kabisa. Lakini kwa Kassim Mpanga, yes, aliwakatalia Simba goli lao ambalo kiuhalisia kama wangefunga lazima iwaume, kwa sababu kama wangefunga lile goli wangekuwa wamemaliza uteja, wameondoa uteja kwa Yanga, kwa sababu wamepasuka mara 6 mfululizo.
Simba imewauma sana.
Yanga wamewapasua kweli kweli Simba, sio masiara. Uongo kweli?
Mara nyingine hizi Kabwe ni adhabu ni kama hazitoshi.
Yes, kwa sababu end of the day Simba angeshinda ile mechi angepata alama 3.
Alama tatu zimeenda.
Uona mfungie mechi 6. Alafu baadaye huyu mwamuzi atarudi. Vipi kuhusiana na zile alama ambazo Simba walizipoteza? Zitarudi?
Haziwezi kurudi.
Simba vizuri. Kwa kuna eneo ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana hizi adhabu waamuzi wanaweza wakatengenezewa kufanya makosa, kwa sababu moja kati ya kitu kibaya ambacho kinatutafuna mpira wetu ni maadili. Simula vizuri. Ligi yetu sisi kuanzia waamuzi, viongozi, mashabiki hawana maadili. Yaani mtu kukubali kwamba mimi timu yangu labda ni Simba, mimi timu yangu ni Yanga, nifungwe kwa sababu za kimpira, nishinde kwa sababu za kimpira, hicho kitu hawakiwezi.
Ni ngumu sana. Kwenye adhabu hapo tusalie hapo hapo. Kuna adhabu nyingine zimeendelea kutoa kama kwa upande wa Suleiman Mwalimu. Lakini pia David Kameta.
Ni sahihi, ni sahihi kabisa kwa Suleiman Mwalimu, ni sahihi kabisa kwa sababu alimpiga kiwiko Andy Bikoko. Lile tukio mwamuzi hakuliona. Kama angeliona mwamuzi alipaswa kuliadhibu kwa kadi nyekundu. So kamati wamekaa chini wameliona kwa marejeo ya picha. Yes. Well done.
Na angeshindwa kucheza mechi inayofuata ya dabi.
Of course, sasa kwa sababu ya utaratibu.
Kwa red card kama ingefanyika.
Na of course kama umeona sasa, kama angefanikiwa kupigwa red card wangeliona lile tukio, ina maana asingecheza mechi ya dabi.
Ya dabi. Na hata offside tusingekuwa tunaizungumzia.
Hata offside tusingekuwa tunaizungumzia hapa. Kwa hiyo umeona sasa kwa sababu halikuonekana, kamati imechelewa kuja kukaa na kuamua yale matukio. End of the day unakuja kugundua kwamba Suleiman Mwalimu alinufaika na kucheza mechi ya nini? Ya dabi.
Ya dabi.
Lakini kuna Abdi Banda pia kupoteza poteza muda. Moja kati ya vitu ambavyo sivipendi kwenye mpira wetu, kama kuna kitu ambacho sikipendi kwenye mpira wetu, na hili sijui waamuzi kwa nini unakuwaga unaogopa ogopa, yaani waamuzi wa bongo bwana sijui wakoje yani.
Poteza muda.
Na ndio maana mimi naafiki sana wafungiwe au ikibidi yani watolewe kabisa kwenye mpango wa kupangwa kwenye mechi za landi za ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu unaona kabisa watu wanapoteza muda. Alafu baadaye ukija wakati wa kuongeza dakika unaongeza dakika 3 au dakika 4. Hiyo ina maana gani?
Inatokea ongeze za kutosha.
Wanapopoteza muda, fidia ule muda ambao walipoteza, dakika 15, 20 ongeza. Watu wanatoa fedha zao. Watu wanalipia vingamuzi kwa ajili ya kuangalia zile mechi. Watu hawataki kuangalia watu wakidondosha dondosha, watu hawataki kuangalia mtu akisijui akipoteza poteza. Watu wanataka kuangalia burudani. Maana ya mpira kuchezwa pale, ule mpira ule na watu kuangalia kwenye TV, ina maana watu wanataka burudani.
Naonaga timu zetu zikicheza na nchi za Uarabuni hapo, unaonaga wanachokifanyaga.
Kwa mfano, timu ipi inafurahi leo hii labda wakija Al Ahly au FAR Rabat hapo wakiwa wanajidondosha dondosha, timu zetu huwa zinafurahia? Kwa sababu kile kitendo sio kizuri, hakistahili kuwepo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo alichokutana nacho Abdi Banda nafikiri ni kidogo, alipaswa kuongezewa adhabu. Na waamuzi pia waliochezesha ule mchezo Walipaswa kukaa chini na kupewa onyo. Sio vizuri? Ile mechi ya Dodoma Jiji amna zilipaswa kuongeza hata dakika 15 hivi. Mechi ya Yanga na Simba, Nasoro Mwichui naye ajiangalie. Kipindi cha kwanza ziliongeza dakika 3. Kipindi cha pili ziliongeza tena dakika 3, wakati Djigui Diarra kuna muda alikuwa anapoteza muda kabisa, dhahiri shairi Djigui Diarra. Dhahiri shairi alikuwa anapoteza muda. Na hakutoa kadi. Sio vizuri? Kwa kuna eneo waamuzi wetu wanafeli sana kwenye issue hizo. Yeah, of course. Sasa sijui wanaogopa, sijui wanaogopa nini. Wewe mwamuzi ndio bosi unapokuwa uwanjani pale. Mimi ningekuwa mwamuzi aise. Yes.
Au siku tukukabidhi kipenga Kabwe. Tena kwenye dabi.
Umri umeenda.
Kukimbia itakuwa shida.
Shughuli. Ila nakuhakikisha ningekuwa mwamuzi. Kwa sababu mwamuzi ndio bosi. Nitawapa tip watu wafuatilia waamuzi watatu. Waamuzi hawa ambao sasa hivi wanaitikisa dunia. Mwamuzi wa kwanza anatoka Ufaransa, anaitwa Clement Turpin. Sio vizuri? Huyu ni mwamuzi ambaye anachezesha mechi za Euro, anachezesha mechi za UEFA Champions League na mechi zote kubwa kubwa barani Ulaya. Clement Turpin ndo anapewa hizo mechi kuchezesha. Wamfuatilie huyu mwamuzi. Yuko kam ndio boss. Na Saudi Arabia kuna muda wanamchukuaga anaenda kuchezesha mechi zile kubwa zile, Al Ittihad sijui na Al Ahly, Al Ahly sijui na Al Nassr, anaenda kuchezesha. Kwa nini wanamnunua kutoka Ufaransa anaenda kuchezesha Saudi Arabia? Kwa sababu ni mwamuzi ambaye anasimamia uweledi, anachezesha kwa mamlaka kama mwamuzi sahihi.
Lakini pia Kabwe tunamalizia
Wa pili, kuna mwamba mmoja anaitwa Michael Oliver. Yupo ligi kuu ya England. Timu nyingi zinamchukia Michael Oliver na mashabiki wengi wanamchukia Michael Oliver kwa sababu ni bosi uwanjani. Akiamua hii ni red card, ni red card. Siendi kuangalia VAR, siendi kuangalia VAR. So, ni bosi. Alafu mwamuzi wa mwisho ambaye hivi sasa anaitawala dunia ni Anthony Taylor. Angalia fainali zote kubwa Ulaya ama za kidunia wanapewa hawa waamuzi watatu. Kwa nini hawa waamuzi wetu hawaangalii hawa? Na ukipoteza muda Anthony Taylor, sijui Michael Oliver, Clement Turpin, unalimwa kadi. Na dakika anakuambia 10, anaonyesha kabisa
10.
au 15. Halembi. Waamuzi wetu hawajifunzi. Mbona mimi nawajua? Sio field yangu.
Au ligi zinatofautiana.
Hapana, mimi sio field yangu. Unajua mimi sio mwamuzi. Sio field yangu. Mimi sichezeshi.
Huo ni ujumbe sasa kwa waamuzi wa Tanzania.
Waamuzi kwani hawaoni? Mbona mimi nawajua, mbona mimi nawafuatilia? Kwani wao hawafuatilii?
Au ndo vibasha?
Pengine siwezi kuthibitisha. Sio vizuri, hiyo ni kesi, siwezi kuthibitisha. Lakini kiuhalisia kuna tetesi hizo ya kwamba ligi yetu ina viashiria vya rushwa. Sio vizuri. Na miongoni mwa wanufaika wa hivyo viashiria ni waamuzi pia. Ni tetesi.
Tetesi.
Sio vizuri. Kwa hiyo kama kuna hivyo viashiria, end of the day wanatuharibia mpira wetu. Tunahitaji kuona ligi namba 6, ligi kiuhalisia haina hiyo hadhi.
Ligi namba 6.
Haina hiyo hadhi. Haina ya kuwa namba 6 kutokana na matendo na mambo ambayo yanaendelea. Waamuzi, matukio na kila kitu.
Bana Kabwe pale katika mambo miongoni ambayo yalizuka pia ni uwanja kule ndani katika vyumba vya kubadilishia nguo. Uwanja tuliona umetobolewa tobolewa na nini ehe, lakini pia tukaona katika adhabu pia Simba wamepewa adhabu ya kuvunja mlango katika chumba cha ambacho huwa waandishi wa habari wanafanya mikutano ili kuweza kubadilishia sasa kule, baada ya kuona yale matundu matundu wakaona sisi huku hatuingii, sisi tunaenda huku. Lakini pia unaozungumza unasema ulozi ehe, lakini pia tunamwona David Kameta sijui kumiminia nini
Ulozi. Kwenye issue ya Simba na Yanga kuwa na ulozi, hicho ni kitu. Simba na Yanga ni walozi kweli kweli. Hivi unajua ni wachawi? Ni wachawi sana.
Matundu mara maji
Wana mambo ya kishirikina mno. Kwa sababu kama sio washirikina waligombania nini Amaan Complex kuulinda ule uwanja? Hivi unajua wameondoka saa 7 usiku.
yeah.
Huku makomando wa Simba, huku makomando wa Yanga. Ili iweje?
Wanataka kulinda uwanja
Ili iweje?
uwe salama tu.
Yaani kuna vitu vya kijinga ambavyo mimi huwaga sivipendi. Ni issue ya ulozi na uchawi. Kama ulozi na uchawi ungekuwa bora sana, Simba na Yanga wana miaka 90.
Ongeza chukua nini?
Wangechukua CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo tuongee ukweli. Kwa hiyo ina maana Al Ahly ni wachawi sana kuzidi timu zote barani Afrika.
Haiwezekani.
Serious.
Au Pyramids amechukua msimu.
Au Pyramids aliochukua ubingwa wa CAF Champions League. Ina maana Pyramids yeye ndo alikuwa mchawi kuliko wachawi wote. Ndio maana akachukua ubingwa wa CAF Champions League. Hizo ni dhana ambazo za kishamba ambazo kiuhalisia zinapaswa kuondoka kwenye mpira wetu. Na nishaomba kabisa. Niliwaomba mimi bodi ya ligi na TFF. Hivi viashiria vya ushirikina wao ndio wanavilea. Si unaona vizuri? Yaani ikionekana klabu ina nandi inafanya viashiria vyote vya kishirikina. Sema kwa sababu pia kanuni wanahusika pia vilabu kutunga pia. Si unaona vizuri? Lakini kama wasingekuwa wanahusika pia vilabu kanuni kutunga, mimi nakuhakikishia moja kati ya kanuni ambayo ilipaswa kuwekewa ugumu zaidi ilikuwa ni kanuni ya masuala ya ushirikina, viashiria vya kishirikina. Hii kanuni isingewekwa tu faini, yani ingewekwa adhabu fulani hivi, hata kunyang'anywa alama hivi.
Alama hata 6.
Au alama tatu au tatu tu, kwa sababu alama tatu zinauma. Si mbona Simba imewauma goli lile goli la Suleiman Mwalimu, kwa sababu na uhakika wangepata alama ngapi? Alama tatu. Kwa ukichukua alama tatu obvious itawaumiza tu wale. Swala la ulozi alipaswa tu kupigwa faini, nyang'anya alama, na kuhakikishia hivyo viashiria vyote vya kishirikina vingeisha. Ila kwa staili ya kupiga faini, yani Simba na Yanga wapige faini milioni 15, milioni 5, milioni 4, hiyo ni fedha ya kawaida mno. Yani mashabiki wenyewe tunaanza kachanga changa, baba baba wakalipa. Simba na Yanga milioni 2, 5, 4 wanalipa, na kesho tena wanafanya tena. Sasa fikiria, ilifikia hatua mpaka watu wameenda kutoboa vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa hili weje?
Au wanataka tu kuwachafua.
No. Hata kama ni mind game. Mbona wenzetu hawafanyi hivyo? Ushauri wangu, wanapaswa kuwekeza kwenye soka la vijana, wanapaswa kusimama kwenye uweledi, wanapaswa kufanya scouting bora na kusajili wachezaji bora zaidi ili kuweza kukompiti kwenye level ya ndani ya mashindano kwa maana ya ligi kuu, lakini kufanya vizuri zaidi kimataifa. Lakini wakiwa wanasajili wachezaji hawa wa kawaida kawaida, magarasa ya kawaida kawaida, alafu unasikia kuna viashiria vingi, mara wanaonga marefa, mara wanakuwa na udugu na baadhi ya timu, mara wananunua baadhi ya mechi, alafu wanaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kila siku watakuwa wanatoka kwenye hatua ya makundi wanarudi hapa hapa na robo finali.
Na robo finali.
Tena robo finali ndio wamepambana sana, mwisho wa siku wanarudi wapi? Hapa, kwa sababu hawatengenezi timu bora, bali wanatengeneza bora timu kwa kutumia ushirikina na kupambania pambania masuala ya nje ya uwanja, haswa masuala ya rushwa ambayo yanahusishwa nayo. Sio vizuri, kitu ambacho kwangu mimi siwezi kukiunga mkono. Kwa hiyo kwangu mimi ushauri wangu ni wawekeze zaidi kwenye soka la vijana, waache hayo masuala.